Na nimefurahi sana kuweko hapa. Rodrick ni mwanangu, tumetoka naye mbali na support kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo nilikuwa Mwanza jana, nikalazimika kuja hapa kwa sababu nataka kushiriki kwenye tukio hili. Vitu vinavyonisaidia mimi ni vitu vikubwa vinne, na hivi vitu nimevisoma mahali na nimevipitia kwa experience. Vitu ambavyo unatakiwa kuvitunza sana, uwe ni speaker, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni baba, uwe ni mwanasiasa, kama unataka kukua, kwa sababu wote lazima tukue, na nina uhakika wote walioko hapa wote wamekuwa, yaani hamjakuwa hivyo tangu mlivyokuwa miaka michache iliyopita. Vitu vinne. Cha kwanza is for you to take care of your mind. Yaani hakikisha kabisa una take care of your mind, take care of your brain. Number one. Muhimu kuliko vyote ni hicho. Take care of your mind. Feed your mind with information. Kama unataka kuwa the best kwenye chochote unachokifanya, kwanza mind. Feed your mind with the best information. Kwa sababu kama hauwezi kufeed mind yako na best information, you can't grow. Growth comes ukiwa umefeed mind yako na right information, sio crap. Ukifeed crap, matokeo yake yatakuwa ni crap. Kwa hiyo read the best books, go to the best seminars, don't be satisfied with what you know. Kuna vitu vingi sana huvijui, yaani hata hapa ulipo hapo kuna vitu vingi mno huvijui. Kwa hiyo lazima uendelee kulisha ubongo wako content sahihi, kwa sababu hiyo itakusaidia kujitambua wewe ni nani. Watu wengi sana tunapata shida ya identity, ya kujitambua wewe ni nani. Yaani watu wengine wakubwa kabisa, they are supposed to be very big, lakini hatujitambui. Nilisoma kitabu cha Myles Munroe, rafiki yangu, alizungumzia habari ya Crown Prince ambaye wazazi wake walikufa katika ajali, alafu akaokotwa na wanakijiji wakamlea, wanakijiji wa kawaida. Kwa hiyo akakuwa akiwa hajijui kama yeye ni Crown Prince, hakijui kama yeye next king. Kwa hiyo akawa na act kama mtu wa kawaida, lakini kumbe alikuwa na uwezo mkubwa sana kwa kujua tu identity yake. Maarifa yatakusaidia wewe kujitambua, na ukishajitambua utajua wewe ni nani na utajua nini unaweza ukafanya. Kwa hiyo lazima huyu kijana alikuwa pale akakuwa akiwa hajitambui yeye nani, lakini alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi makubwa sana. Lakini amelelewa hivyo akijijua ni mnyonge, taka watoto tulikaokota, unajua ile tulikaokota. Kwa hiyo akikuwa akijua aliokotwa, kwa hiyo hakujua identity yake. Kwa hiyo matokeo yake akawa anaishi kinyonge. Watu wengi sana tumepoteza identity yetu, na mimi nilikuwa victim wa hili jambo, victim wa kutokujua mimi ni nani, mpaka nilipoanza kutafuta information. Information zile zikabadilisha kabisa mtazamo wangu wa maisha na attitude yangu ikabadilika. Attitude ilipobadilika, nika develop new passion ya maisha na tayari nikawa na conviction za kufanya mabadiliko. Kwa hiyo that's number one, feed your brain with most, most important contents kama unataka kufanikiwa. That's number one. Number two, take care of your body. Mwili. Mwili wako lazima ushughulikie sana. Take care of your body. Make sure that you are healthy. Una afya njema. Kwa sababu unaweza kuwa na dreams nzuri tu, unataka kufika pale, unataka kuwa president, unataka kuwa billionaire, lakini ukakwamishwa na afya peke yake. Kwa hiyo jambo letu likumbuke. Nikimwona anauka kila siku natamani sana mwili wake, na huwa namuona jamaa yuko hivyo hivyo kila mwaka, lakini mimi nashindwa kuwa kama yeye. Sasa kuna shida moja ya watu kutafuta mafanikio afu akausahau mwili. Yaani hakikisha unaushughulikia mwili wako. Ni kazi ngumu sana kushughulikia mwili. Mimi natesekaga sana, lakini ndio hivyo, lazima tuteseke kwa sababu we will never achieve our dreams if we are not healthy. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa kweli kuzipata fedha, kupata mafanikio, kupata fame, whatever it is, lakini ukashangaa You are not enjoying life anymore. Ushaonaga yule mtu ni tajiri kabisa lakini amezuiliwa kula kila kitu? Ushaona? Wale wanaoishi nyumbani kwako ndo wanakula vizuri kabisa wale vijana hapa, lakini wewe hakuna chumvi, hakuna mafuta, hakuna sukari. Unaelewa? Alafu vidonge kila siku. Kwa hiyo take care of your body. Mwili lazima utese, teseka. If you want to be successful, tesa mwili wako. Lazima ukubali kuutesa mwili. Kwa hiyo jambo la pili, jitese, jisumbue. Ni vizuri sana kuusumbua mwili. Paulo alisema anautesa mwili, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri sana kuusumbua mwili.
Gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam, City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.